Hapo maybe ni store ilikuwa. Juu unaona kuna moto pia na kuna manguo mob zinaonekana hapo.
Na sasa ni kama hasara ya pesa ngapi imeenda labda?
Ai, ni mamilioni, si unajua mtu ameenda.
Unajua Gikomba imekuwa na tabia ya kupatia moto kila saa kila saa, moto moto, hadi tunashindwa rada mazee na Gikomba.
Aki Gikomba sube ona venye kunakaa huku. Kunachomeka hadi mtu anashangaa, hey, last month tulikuwa huku kulikuwa kumechomeka and then now pia kumechomeka tena. Shida ni gani? Rada ni gani?
Na we unafikiria nini huchoma huku mazee? Kwa sababu tumekuwa na moto juzi juzi, tena saa hii tunaona moto ingine tena tunashindwa rada.
Kuna moto tena. Hata nilikuwa naangalia history naona hata 11 years ago kulikuwa bado na moto huku Gikomba. So huwezi jua, hata ukijaribu kuinteract na watu wa huku wanasemanga kunachomeka leo na kesho watu wanaanza kujenga tena. Unaona kama pale hivyo venye kuna moto, si unaona? Kunaonekana moto ilikuwa kubwa, lakini at least watu waliweza kurescue before itambae. Last time kulikuwa moto ilikuwa mob kabisa.
Na sasa unajua ukiongea nao watu wa Gikomba wanakataanga kuongea. Kwani mbona wanakataa kuongea? We una feel kwa nini wanakataa kuongea, like they don't open up on this? Kwa sababu hadi unajua kufanya huku ni nini riski, kwa sababu hao watu wanaweza kugeuka wakuchape.
Unajua huwezi jua the reason why hawaongei. Sasa maybe hata anashindwa wataongea waseme nini, na unasikia kuna history ya 11 years kumeishi moto. Sasa wanashangaa kama hawakuongea the very first day moto ilianza kutokea, kwani wataongea after 11 years? So wanasemanga kukichomeka, wewe kama hauna kakitu unarudi nyumbani. Mwenye ako na kakitu anajenga, anachukua hiyo space yako, anajenga na maisha inasonga kusonga.
Na wewe ufeel kwamba inaweza kuwa labda kitu kama kitu kuna watu ambao wanahusika, labda watu wanachoma ama wanatumwa maybe na mtu yeyote kufanya hivyo, ndio maybe is it political kitu kama hiyo, ama wewe una feel kwa nini? Kwa sababu kitu haiwezi kuwa inajirudia kujirudia kujirudia and yet hakuna kitu inafanywa kuhusu.
Mi as per mi naweza sema, unajua kwa biashara unasikianga watu unaonea mwingine wivu. Maybe hujui kama, unajua hujui kama ni mtu alileta mzigo mpya na yeye neighbor yake ana wivu kwake. Akaamua aje amchomee mzigo yake mpya. Sasa unaona huko venye kunakaa hivyo, maybe pale unaona hapo